Hii ni DUNIANILEO kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Wamarekani waeleza kuridhika na uamuzi wa baraza la mahakama kumpata na hatia afisa wa zamani wa polisi Derek Chauvin kwa mauaji ya George Floyd. Human Rights Watch yalitaka baraza la kijeshi la mpito la Chad kuheshimu haki za binadamu. Dozi 60,000 za AstraZeneca za chanjo dhidi ya COVID-19 za wasili Goma, DRC leo. Hujambo, haya ni matangazo ya DUNIANILEO kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni mimi Mary Mgawe na kusiwe nami kwa dakika 30 zijazo za matangazo haya. Tutaungana na waandishi wetu wengine kwa habari zaidi kutoka kwingineko ulimwenguni kwa ajili ya kukujuza. Wamarekani wanaeleza kuridhika na uamuzi wa baraza la mahakama wa kumkuta na hatia afisa wa zamani wa polisi Derek Chauvin na hatia ya mauaji ya Marekani mweusi George Floyd mjini Minneapolis. Rais Joe Biden amesema uamuzi huo ni hatua muhimu na kubwa kuelekea mbele kwa taifa hili dhidi ya mfumo wa ubaguzi wa rangi, lakini akiongezea kusema kwamba uamuzi huo hautoshi na hawawezi kuridhika hadi mambo yote yabadilike. Abdu Shakur Abud ana ripoti kamili.
Akizungumza kutoka White House pamoja na makamu rais Kamala Harris muda mfupi tu baada ya uamuzi kutangazwa, Rais Biden alitoa wito wa kupitishwa haraka sheria kufanyika mageuzi katika mfumo wa polisi kama sehemu ya mapambano ya kupatikana haki hapa Marekani.
In order to deliver real change and reform, we can and we must
Ili kuweza kupatikana mabadiliko na mageuzi ya kweli, jambo ambalo tunaweza kulifanya na ni lazima tulifanye ni kuongeza juhudi za kupunguza uwezekano wa kutokea tena maafa kama haya na kuhakikisha watu weusi na mtu mwingine yoyote asiwe tena na hofu ya kukabiliana na maafisa wa usalama.
to ensure that black and brown people or anyone, so they don't fear the interactions with law enforcement, that they don't have to wake up knowing that they can lose their very life.
Rais alipokuwa anazungumza, watu walizidi kumiminika nje ya jengo la mahakama ya wilaya ya Hennepin, mahala ambapo kumekuwepo na mkusanyiko mkubwa wa watu kwa wiki kadhaa wakisubiri kumalizika kwa kesi hiyo dhidi ya Derek Chauvin. Na hapo jana uwanja huo uligeuka kuwa mahala pa sherehe kubwa usiku mzima, watu wakifurahia matokeo yake. Mkazi wa mji huo wa Minneapolis, Asia, alizungumza na Sauti America.
We all wanted all three charges, and that's what everybody got. And everyone out here, as you can see, we all felt the same way, no matter what walks of life, no matter what you look like, guilty is what we
Tulitaka kuona anapatikana na hatia kwa mashtaka yote matatu, na huo ndio uamuzi uliofikiwa.
Licha ya kwamba uamuzi umetolewa na Wamarekani kusherekea hasa huko Minneapolis, wengi kama alivyosema Rais Biden ni kwamba bado kuna kazi kubwa ya kufanya, ikiwa ni pamoja na kesi ya Daunte Wright, kijana mwingine mweusi aliyeuliwa na polisi karibu na mahala hapo hapo wiki iliyopita. Kude Garley, mkazi wa Minneapolis, anasema kile anachokitaka ni kupatikana mabadiliko ya kweli na ya dhati katika mfumo wa sheria.
I don't care who's found guilty, who's not guilty. Let's just stop the killing. I don't care who's found guilty, who's not guilty.
Sijali hata kidogo nani kapatikana na hatia na ni nani hana hatia. Tunachokitaka ni kusitishwa kabisa kwa mauaji, umwagikaji wa damu, na hebu tuwachukulie watu wote kwa usawa kama raia wa taifa hili.
Bloodshed. Let's treat people like equal citizens.
Kuweza kufikia lengo hilo, wanaharakati na wachambuzi wanasema maandamano na malalamiko yataendelea hadi mambo yanabadilika kuhusiana na ubaguzi wa rangi hapa nchini. Wachambuzi wanasema nchi imegawika, kwani kuna wale wanaendelea kwa laumu wengine na vyombo vya habari kwa kupotosha jinsi haki inavyotendeka hapa nchini, huku wengine na wanachama vuguvugu la Black Lives Matter wakisema kuna tatizo kubwa zaidi la ubaguzi wa rangi nchini humu kuliko kile kinachoonekana na kuna kazi kubwa inayohitajika kufanya. Na kama vile Rais Biden alivyosema kwamba uamuzi wa kumpata Chauvin na hatia ni kufungua ukurasa mpya tu ya matumaini, lakini muhimu kunahitajika mabadiliko na kuanza majadiliano ya dhati juu ya swala la ubaguzi wa rangi Marekani. Abdu Shakur Abud, Sauti America.
Naam, na sasa tunaungana na Amin Mwidau, mchambuzi wa masuala ya siasa kutoka Toronto, Canada, kufafanua zaidi kuhusu habari hii. Amin, anze kwa kukuuliza kwanza, uamuzi wa kesi hii una maana gani katika ujumla wa uhusiano wa watu weusi na polisi?
Asante Bi Mary. Katika historia ya Marekani kumekuwa na tatizo kubwa sana kati ya watu weusi pamoja na maaskari ama mapolisi ambao kazi yao ni kutekeleza usalama ama kuangalia swala la usalama. Kwa hiyo uamuzi huu bila shaka utaleta ukurasa mpya ambao utahitaji uwajibikaji wa polisi katika harakati zao za kuleta usalama katika nchi. Lakini kama vile tumekuwa tumeona siku za mbeleni ni kwamba migongano mikubwa sana inayotokea baina ya polisi na watu weusi, basi matokeo yake mengi zaidi huwa ni kama haya tuliyoona ya George Floyd. Kwa hiyo japokuwa kwamba hii ni mwanzo mzuri na ni dalili nzuri, lakini bado kuna makubwa mengi ambayo lazima yatekelezwe, kubadilisha maadili, kubadilisha na utaratibu wa utendekaji kazi wa mapolisi katika uhusiano wao na watu weusi.
Na kwa nini pia ni nadra sana kwa polisi Marekani kukutwa na hatia katika kesi kama hii?
Kuna moja ya neno wanalizungumza sana watu weupe ama katika wachambuzi wa swala hili kwamba kulikuwa na ile blue wall of silence, kulikuwa na kile kimya kile ambacho kilikuwa kikizidi sana katika baina ya mapolisi. Hakuna hata mmoja wao ambaye angeweza kujitokeza iwapo mmoja wao amekuwa amefanya kosa. Lakini sasa katika ulimwengu tulionao ni ulimwengu tofauti sana. Huu ni ulimwengu ambao kuna technology na masuala kama vile ya kupata picha ama video iliyopigwa ile ya dakika 9 na nusu iliyoonyesha kwa dhahir kilichotokea. Sasa ilikuwa hakuna umuhimu wa askari mwingine kuwa shahidi. Kutoa ushahidi wao ni kujisafisha wao katika sura za wananchi, lakini ushahidi uliokuweko ulikuwa ni wa kutosha. Hapo mbeleni ilikuwa tuwategemea baadhi ya mapolisi wazungumze kuhusu ubaya wa wenzao, lakini sasa umuhimu ule umepungua na wao pia wameingiwa na imani ya kwamba yaliyofanyika si mambo ya kisawa. Kwa hiyo wameanza kuzungumza, na kuanza kuzungumza kwao kumeashiria kwamba visa vinavyotokea si visa baina ya polisi na watu weusi, bali ni visa baina ya baadhi ya polisi ambao utaratibu wao wa utendaji kazi si mzuri na wengi wa watu weusi.
Na labda adhabu ya makosa haya dhidi ya Chauvin itatolewa lini?
Hasa kulingana na utaratibu wa kisheria kwamba wale waendeshaji mashtaka wameomba kwamba kuwe na aggravating factors ziwe considered, yani kuwe na vile lazima jaji afikirie vitu vilivyochochea zaidi katika mauaji yale. Kwa hiyo itabidi wao wasalimishe katika koti ni vitu gani ambavyo waviona kwamba vilichochea katika mauaji yale. Kwa hiyo bila shaka itachukua tutegemee kwamba katika wiki 2, 3, 4 hizi kutakuwa na usalimishaji wa mambo yaliyochochea kifo hichi, na kutakuwa na wale kwa upande wa wakili wa Chauvin naye atapeleka taarifa zake, alafu jaji baada ya hapo katika kipindi cha wiki 3, 4 hivi bila shaka tutategemea kwamba kutatolewa ile sentencing.
Bwana Amin, tumesikia watu wakisema huu ni mwanzo mpya kwa Marekani, lakini wengine wanasema hili ni tone tu katika bahari. Wana maana gani?
Kuna hao wenye kusema ni mwanzo mpya kwa sababu si jambo ambalo kwamba lililotokea katika historia ya Marekani, kwamba mategemeo ya mtu mweusi ni kwamba atakapofanywa, atakapodhulumiwa, atakapotendwa kosa la kijinai, basi hakuna haki atakayoipata katika mfumo wa haki wa kijinai. Sasa hao wamesema hili itakuwa ni tone ama hii ni tone katika bahari, kwa sababu kuna mambo mengi zaidi mengi ambayo yamefanywa hajatendewa haki. Na kuna wale wengine ambao wenye kusema ni mwanzo mpya ni kwamba katika historia tukiangalia tangu 1950s kwa kijana kama yule Emmett Till aliuliwa na watu wakashtakiwa na walipopelekwa mahakamani wakapatikana hawana hatia. Kwa hiyo ni kwao wao kwamba kitu kama hichi kutokea bado hakijawaridhisha mpaka wapate kuona mengi zaidi yanaendelea siku za mbeleni.
Shukran sana Bwana Amin, nakushukuru sana kutoka hapo Toronto, Canada, na tutawasiliana na wewe wakati mwingine katika matangazo yetu.
Shukran, shukran.
Shirika la kutetea haki za binadamu Amnesty International linasema ingawa dunia ilishuhudia kupunguka sana kutolewa hukumu za kifo mwaka 2020, lakini kuna baadhi ya nchi zilizoongeza idadi ya watu walionyongwa. Katika ripoti yake ya kila mwaka kutathmini adhabu ya kifo duniani, Amnesty inasema kwamba hali mbaya ambayo haijawahi kutokea ya janga la virusi vya korona ndiyo imechangia kupunguza utekelezaji wa hukumu ya kifo duniani kati ya Januari na Disemba mwaka jana. Lakini maafisa wa usalama katika nchi 18 waliendelea kutekeleza hukumu hizo mwaka huo. Amnesty ilitumia takwimu rasmi zilizopo pamoja na ripoti za vyombo vya habari, ripoti kutoka kwenye familia, watu binafsi na asasi za kiraia ili kuthibitisha takwimu zao. Mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya Myanmar, Tom Andrews, anasema juhudi za jeshi la Myanmar kuzima malalamiko dhidi ya mapinduzi zimewasababisha karibu wakazi 250,000 kukimbia kutoka kwenye makazi yao. Wakati wa wanaharakati katika nchi hiyo ya Asia Kusini wanaendelea na maandamano yao kutaka kuachiliwa kwa watu waliokamatwa tangu mapinduzi ya Februari mosi. Andrew kwa mara nyingine tena hii leo anatoa wito kwa kuchukuliwa hatua ya kimataifa, akisema ameshtushwa kusikia kutoka duru anazozifahamu kwamba mashambulizi ya wanajeshi yamesababisha wakazi robo milioni wa Myanmar kuhama kutoka makazi yao. Wito huo ulitolewa wakati nchi jirani za Myanmar zikijitayarisha kwa mkutano wa viongozi mjini Jakarta, Indonesia siku ya Jumamosi ili kulijadili suala hilo la mapinduzi. Idadi ya watu waliofariki kwa siku moja kutokana na ugonjwa wa COVID-19 nchini India imefikia kiwango cha juu hapo jana baada ya kuripotiwa kufariki watu 2023, huku hospitali na nchi hiyo zinakabiliwa na upungufu mkubwa wa gesi ya oxygen pamoja na vitanda. Takwimu za Wizara ya Afya nchini humo zinaonyesha pia kuongezeka kwa maambukizi ya virusi vya korona kufikia kiwango cha juu kuwahi kutokea, ambapo zaidi ya watu 295,000 wameambukizwa mnamo kipindi cha saa 24. Idadi ya wagonjwa hao nchini humo imefikia milioni 15,600,000, ikiwa nchi ya pili nyuma Marekani iliyoshuhudia watu milioni 31 wakiwa wagonjwa. Madaktari na maafisa wa serikali wanasema tatizo kubwa la upungufu wa vifaa, dawa na vitanda linajitokeza wakati nchi inakabiliwa na wimbi la pili la maambukizi. Rais Vladimir Putin wa Russia ametoa hotuba yake ya kila mwaka kwa taifa hii leo wakati ikulu ya Kremlin ikikandamiza maandamano ya upinzani na kukabiliwa na mvutano mkubwa wa nchi za Magharibi. Putin alianza hotuba yake kwa kupongeza juhudi za serikali ya nchi yake katika kupambana na janga la virusi vya korona. Anasema kutengenezwa kwa haraka aina tatu ya chanjo dhidi ya virusi vya korona kunathibitisha uwezo wa kiteknolojia wa Russia na uwezo wa viwanda vyake. Kiongozi huyo wa Russia amewahimiza maafisa wa afya nchini humo kuharakisha juhudi za kuwapa wananchi chanjo ambazo zimekuwa zikifanyika polepole kuliko katika nchi za Magharibi. Putin alipendekeza mipango mipya ya kusaidia kufufua uchumi baada ya kuporomoka kutokana na janga hilo la korona na kutoa malipo ya msaada wa kijamii kwa wananchi wa nchi hiyo.
Shukrani sana mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi. Na katika habari nyingine, Rais wa China Xi Jinping atazungumza leo katika mkutano mkubwa wa mabadiliko ya hali ya hewa ulioandaliwa na Rais wa Marekani Joe Biden. Xi ni miongoni mwa marais 40 walioalikwa na Rais Biden kushiriki katika mkutano wa siku mbili kwa njia ya mtandao. Wengine ni Waziri Mkuu wa India Narendra Modi na Rais wa Russia Vladimir Putin. Kukubali kwake kunakuja baada ya siku kadhaa ya mwakilishi maalum wa Biden kuhusu masuala mabadiliko ya hali ya hewa John Kerry kufanya mazungumzo na mshirika mwenzake wa China Xi Zhenhua huko Shanghai. Xi anaonekana kwa mara ya kwanza katika shughuli kwenye utawala wa Biden tangu alipoingia madarakani mwezi Januari. Yote haya yanafanyika wakati kuna mvutano mkubwa baina ya Marekani na China zenye uchumi mkubwa. Mkutano wa mabadiliko ya hali ya hewa ni sehemu ya juhudi za Biden kurejesha utawala bora wa Marekani baada ya mrithi wake Donald Trump kuzorotesha uhusiano wa nchi nyingine kufuatia masuala kama vile kuiondoa Marekani katika mkataba wa Paris wa mwaka 2015 ambao ulikuwa na lengo la kutokomeza hewa chafu ulimwenguni. Tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya muda mfupi. Usiondoke kando ya televisheni yako, bado tuna mengi ya kukuarifu. Kama ujuavyo, leo ni siku ya Jumatano na tutakuwa na makala ya teknolojia.
Imenishangaza ni kwamba hii vaccine imesemekana isidungwe kwa watoto ambao wako chini ya miaka 18.
Kwa nini nchi ambazo zinatengeneza chanjo ya corona ama vaccine ya corona haziwezi ungana ili waweze kutengeneza vaccine moya?
Hii chanjo ina affect menstrual cycle ya wanawake ama?
Tunachokuwa tukijaribu kufanya kwa virusi, hatukiui kirusi, lakini tunajaribu kuongeza ile kinga mwili.
Swadakta ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Dozi 60,000 za chanjo aina ya AstraZeneca chini ya mpango wa COVAX kwa ajili ya chanjo ya COVID-19 zimewasili Goma, DRC leo na kukabidhiwa kwa viongozi wa serikali ya mkoa wa Kivu Kaskazini. Austere Malivika yuko tayari kutuarifu.
Ni katika ndege moja kutoka mjini Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ndipo chanjo dhidi ya korona imewasili hapa Goma, Kivu Kaskazini, mashariki mwa nchi hii. Waziri wa afya hapa Kivu Kaskazini ameambia Sauti Amerika kwamba dozi 60,000 ndizo ambazo amekabidhiwa kwa sasa na zitapewa kwa watu wenye kuwa na umri zaidi ya miaka 55 katika mji wa Goma, Butembo, Beni na wilaya zake.
Wanaolengwa ni hasa wale ambao wanakuwa na zaidi ya miaka 55. Tunakuwa na wafanyakazi waganga, vile vile tuna watu, kila mtu yeyote ambaye anakuwa na magonjwa sawa diabetes, hypertension, magonjwa ya moyo au magonjwa ya rein au wengine magonjwa, sababu ni kati ya wale ambao tunaona akikuwa na COVID ni wengi wao ndio wanafariki. Hivi ni ile kategori tatu tunalenga kwa kupata hii chanjo ya kugombanisha COVID-19.
Nzanzu Salita Eugene, waziri wa afya Kivu Kaskazini, amesema chanjo dhidi ya korona itaanza kupewa kwa wananchi eneo hili kuanzia tarehe mosi Mei 2021.
Ni vaccine ambao watu wanafahamu ni AstraZeneca ambayo imefika hivi, watu wasiwe na hofu, wafate nini sisi waganga na wakuu wa nchi tunaelezea wananchi ili tuweze kujikinga na hii ugonjwa ambao umesumbua dunia nzima ya COVID-19.
UNICEF kwa upande wake imesema kwamba itasaidia serikali ya Kongo katika usambazwaji wa chanjo hii katika mikoa mbalimbali kama njia moja ya kusaidia serikali katika mapambano dhidi ya korona.
We are basically facilitating.
Tunawezesha usambazaji wa chanjo, kuhakikisha kwamba chanjo inafika kule inakotakiwa na pia kufanya kampeni. Kwa hivyo kazi ya UNICEF ni kuhakikisha tunafanya uwezeshaji wa chanjo kwa kushirikiana na wanachama wengine wanaofanya kazi ya kusambaza chanjo.
Chanjo hii inawasili hapa nchini kukiwa na shaka kubwa na watu wengi wakisema hawapo tayari kupata chanjo hiyo. Waziri wa afya akisema chanjo hiyo itapewa kwa hiari. Hoser Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Na tukiwa bado tuko hapo DRC, nchini humo inataka malipo ya fidia ya dola bilioni 4.3 katika mgogoro wake na Uganda katika miaka 1990 wakati mahakama ya Umoja wa Mataifa imeanza kusikiliza kesi yao jana. Wakili anawakilisha DRC aliambia mahakama kwamba mzozo mkubwa ambao ulijumuisha Uganda kuvamia DRC na utekaji uliofuata ulisababisha ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu na wa kikatili. Paul Crispian Kakozi bin Bulongo aliwaambia majaji katika mahakama ya kimataifa ya sheria ICJ kwamba Uganda haijakuwa mwaminifu na kuwajibika kwa uharibifu uliosababisha. Kesi hiyo ya mzozo wa Uganda na DRC ilianza Jumanne na itadumu kwa siku 10 huku Uganda ikitarajia kupeleka utetezi wake baadaye wiki hii. Kati ya mwaka 1996 na 2003 nchi kadhaa na wanamgambo walipigana mashariki mwa Kongo katika vita katili ambayo ilisababisha vifo vya maelfu ya watu na wizi wa mali asilimia kama vile kama vile madini na mbao. Juni mwaka 1999 DRC ilifungua kesi katika mahakama ya ICJ dhidi ya majirani zake Uganda, Rwanda na Burundi kwa kufanya vitendo vya uhalifu wa kutumia silaha, ukiukaji wa haki za binadamu na wizi wa mali, jambo linalokiuka sheria za Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika. Tukitoka hapo, Human Rights Watch imesema baraza la mpito la kijeshi la Chad ni vyema liheshimu haki za binadamu na utawala wa sheria, kuhakikisha kwamba raia wanalindwa na kuepuka kusambaa kwa aina yoyote ya manyanyaso dhidi ya raia. Mazishi ya kitaifa ya rais wa Chad Idriss Déby yatafanyika Ijumaa, maafisa wa jeshi wametangaza jana. Hadija Riami anasoma ripoti kamili.
Taarifa kutoka baraza jipya la kijeshi ambalo lilichukua uongozi baada ya kifo cha rais limesema mazishi yatafanyika na kuhudhuriwa na wakuu wa nchi na serikali rafiki. Yatafanyika mji mkuu N'Djamena kabla ya kupelekwa kuzikwa katika mkoa anakotokea wa Mashariki, ofisi ya urais imesema. Stephane Dujarric, msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, amesema Umoja wa Mataifa utaendelea kutoa misaada ya kibinadamu kwa Chad na kuitaka jumuiya ya kimataifa kusaidia.
The situation in the country is characterized by growing humanitarian needs.
Hali ndani ya nchi inaelezewa ni ya ongezeko la mahitaji ya misaada ya kibinadamu inayohusishwa na mzozo wa ziwa Chad. Sisi pamoja na washirika wetu tutaendelea na operesheni katika kuzisaidia jamii katika nchi. Mpango wa majibu ya kibinadamu kwa Chad ni kupata dola milioni 617 kwa mwaka huu. Mpaka hivi leo ni asilimia 6 pekee ndiyo ufadhili uliotolewa. Tunasihi jumuiya ya kimataifa kutoa msaada wa fedha kukidhi mahitaji ya watu wenye shida.
Baraza la mpito la kijeshi ambalo linaongoza Chad baada ya kifo cha rais halitaki kukamata madaraka, afisa wa juu amewaambia wanadiplomasia waliokusanyika katika mji mkuu wa N'Djamena jana Jumanne. Viongozi wa muda watakabidhi madaraka kwa serikali ya kiraia baada ya uchaguzi huru na wa kidemokrasia ndani ya kipindi cha miezi 18. Makamu rais wa baraza hilo Djimadoum Tiraina amesema.
N'est pas finie. La situation sécuritaire
Majeshi ya ulinzi na usalama hayataki kukamata madaraka. Tunataka kuhakikishia kwamba wanachama wa baraza la mpito la kijeshi watakabidhi madaraka kwa serikali ya kiraia baada ya uchaguzi huru na wa demokrasia ndani ya kipindi cha miezi 18.
Waziri wa ulinzi wa Ufaransa Florence Parly amesema Deby alikuwa ni mshirika muhimu katika mapambano dhidi ya ugaidi katika eneo la Sahel. Parly akiongea mjini Paris katika mkutano wa pamoja na wanahabari akiwa na mwenzake wa Ujerumani, alisisitiza kuwa kifo cha rais hakina maana kuwa ni mwisho wa ushirikiano wa kijeshi katika eneo hilo.
Donc ce qui nous semble essentiel désormais, c'est que
Kwa hiyo kinachoonekana muhimu hivi sasa ni kwa utaratibu wa mpito wa kidemokrasia ufanyike na kuhakikisha udhalifu wa Chad unakuwepo kwa sasa. Tunahitaji muda kutathmini matokeo ambayo kiongozi aliyeondoka yatakavyokuwa. Kilicho na uhakika ni kwamba mapambano dhidi ya ugaidi huko Sahel hayatasita, na nina uhakika kwamba tunaweza kuendelea na jukumu letu la kijasiri ambalo limekuwa likifanyika kwa miaka kadhaa hivi sasa.
Wanajeshi wa Chad wenye tabia ya kuwa wapiganaji wenye nguvu walishirikiana na majeshi ya Nigeria, Cameroon na Niger, mara nyingine wakifanya operesheni za kuvuka mpaka dhidi ya wanamgambo. Hivi sasa mtoto wa kiume wa Deby mwenye umri wa miaka 37, Mahamat, aliyekuwa kamanda wa kikosi cha ulinzi cha rais, anaongoza utawala wa mpito wa kijeshi ambao umefunga mipaka ya Chad na kusimamisha kwa muda katiba ya nchi. Khadija Riami, VOA, Washington.
Kumekuwa na maandamano makubwa katika eneo la Amhara nchini Ethiopia, ikiwemo mji mkuu wa Bahir Dar, yakitoa wito wa kusitishwa mauaji yanayolenga watu wa Amhara. Maandamano hayo yanakuja baada ya miji miwili kuharibiwa na maelfu ya watu kukoseshwa makazi katika mashambulizi ya kikabila. Mashambulizi yametokea katika eneo la mashariki ya mkoa wa Amhara ambako watu wengi wa Amhara wanaishi na wachache wa kabila la Oromo. Serikali ya eneo hilo inashutumu kundi la waasi la OLF Shane, lakini kundi hilo limekataa shutuma hizo. Takriban wilaya tatu zililengwa na ghasia zimekuwepo kwa siku tatu kuanzia Jumatano wiki iliyopita hadi Jumatatu wiki hii baada ya jeshi kuweka kituo katika eneo hilo.
Ni teknolojia. Kampuni ya teknolojia ya Apple imezindua tarakilishi na aina ya kompyuta pamoja na kifaa kipya ambacho kinakusudiwa kuimarisha mfumo wake wa kielektroniki na kutoa ushindani kwa makampuni mengine ya kiteknolojia kama vile Facebook. Kwa mengi zaidi nimpishe mwenzangu BMJ Muridhi kutuarifu.
Today, we're adding to this growing ecosystem with a new iPhone accessory that makes finding things even easier.
Kampuni ya Apple imezindua vifaa viitwavyo AirTags vinavyotoshana na sarafu ambavyo kupitia simu za iPhone vitasaidia kupata vitu kama vile funguo, mikoba na kadhalika endapo itapotea. AirTags zinatarajiwa kuanza kuuzwa tarehe 30 mwezi huu, na ili kufanya kazi, wamiliki wa iPhone ni lazima wapate upgrade, yaani uimarisho wa software hadi kiwango cha iOS 14.5 ambayo ni tofauti na software iliyopo kwa sasa. Tim Bajarin ni mchambuzi mkuu wa kampuni ya Creative Strategies Incorporated.
Tile had their Tile tags that really kind of greased the market, and a lot of people have used those.
Kampuni ya Tile ilikuwa na bidhaa yao ya Tile Tags ambayo imekuwa ikitumiwa na watu wengi, lakini kumekuwa na shauku kubwa kuitaka Apple izindue bidhaa kama hizo.
But there's been real interest in Apple and others doing similar products. In fact, Samsung has done one as well.
Kwa kweli Samsung pia imezindua yake.
But what Apple has is, number one, over a billion devices that have already the software in place, which is called the Find Me software.
Kila Apple ilicho nacho kwanza ni zaidi ya vifaa bilioni 1 ambavyo tayari vina software iitwayo Find Me. Kwa hivyo ukinunua AirTag na kuiunganisha na Find Me, utaona mshale wa kuelekeza pahali kitu chako kilichopotea kilipo, na nakwambia hiyo ni fikra nzuri kwa upande wao.
And when you buy the AirTag and connect it to the Find Me, and it even has a directional arrow.
The all-new, completely redesigned iMac is more personal, more powerful, and more capable than ever.
Kampuni hiyo ya Apple pia imezindua iMac mpya zenye kamera na spika zilizoimarishwa ambazo zinaweza kutumiwa kwa mikutano ya video kwa urahisi. Keyboard yake pia inaweza kutumiwa kufungua vifaa vingine unavyovimiliki kama vile iPhone na iPad. iPad Pro iliyozinduliwa pia itaweza kufanya kazi kwa haraka zaidi na mfumo wa 5G ambao bado unaendelea kuimarishwa.
The most important part of the iPad announcement was the fact that it took the M1 chip.
Sehemu muhimu zaidi ya uzinduzi wa iPad ilikuwa ukweli kwamba ilichukua chip ya M1.
That new M1 chip brings the iPads into a whole new model.
Kwa mfano, chip hiyo mpya M1 inaleta iPads katika mtindo mpya kabisa, na kwa kweli itazua mjadala au kuendeleza mjadala ulipo tayari kuhusu iwapo mtu anahitaji Mac au anahitaji iPad, kwa sababu kimfumo zinakaribiana sana.
And in fact, it's going to probably spark the continual debate or extend the continuing debate. Do you need a Mac or do you need an iPad? Because from a performance standpoint, they're going to be
Umaarufu wa bidhaa na huduma za kampuni ya Apple umeifanya kuwa moja ya makampuni yenye faida kubwa zaidi duniani, ikiwa na thamani ya dola trilioni 2.2 ambayo ni mara mbili zaidi ya thamani iliyokuwa nayo wakati janga la korona lilipoanza. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muridhi, Sauti ya Amerika, Washington.
Shukran sana BMJ Muridhi kwa taarifa hizo za teknolojia ambazo ama kwa hakika ndio zinakamilisha Duniani Leo siku ya leo. Miongoni mwa habari kubwa ambazo tumekuwa nazo hasa katika eneo letu la Afrika Mashariki ni kwamba DRC imepokea chanjo ya kwanza ya aina ya AstraZeneca leo. Na vile vile ni kusihi sana utembelee mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambako kule kuna taarifa nyingine nyingi na pia za televisheni. Naitwa Mary Mgawe, kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo ya leo, na kusihi sana, kesho nayo ni siku, tuonane tena katika matangazo mengine. Unaweza kutembelea ukurasa wangu wa Facebook na Twitter @MaryMgawe. Shukran.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.